Habari za muda mpenzi mtazamaji, na kuletea matukio makubwa yaliyotokea duniani siku ya leo. Nchini Ujerumani, mafuriko bado yanaendelea ambapo watu kadhaa wameendelea kupoteza maisha na mpaka sasa idadi ya jumla ya watu 224 wamepoteza maisha katika nchi ya Ujerumani. Mafuriko ambayo yametokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini humo hayajaishia tu katika nchi ya Ujerumani, badala yake yameenda pia katika nchi zinazoizunguka Ujerumani ikiwemo Hungary, Poland pamoja na Lithuania. Nchini China pia katika jimbo la Henan, watu zaidi ya 45 wamepoteza maisha kutokana na mafuriko pia yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika nchi hiyo. Watu hao ambao wengi wao ni wanawake na watoto walikuwa wakisombwa na maji baada ya mafuriko kuzidi maeneo wanayoishi na kujikuta nyumba zao zikiondolewa na wengine kuchukuliwa na madaraja kubomolewa.
On Wednesday, July 14th, heavy rain, from which large number of overflowed streets and flooded the German town of Stadtbergen. The streets of the town are like rivers, houses are flooded, cars are floating, traffic is disrupted, there are problems with electricity. The municipality urged residents to leave their homes, please to shelters.
Afrika ya Kusini, zaidi ya watu 186 wameshapoteza maisha kutokana na mgogoro ulioko katika nchi ya Afrika ya Kusini. Mgogoro uliotokana na kufungwa kwa aliyekuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma, kisha wafuasi wake kukataa kifungo hicho na kuanza kufanya maandamano na vurugu katika nchi kushinikiza kuachiwa kwa kiongozi huyo. Maandamano hayo na vurugu zilizoendelea katika nchi hiyo zilisababisha mtafaruku katika nchi na uchumi wa nchi kusimama, ambapo wanajeshi walilazimika kutoka katika makambi kuja kuzuia vurugu hizo. Hata hivyo, bado kuna hatihati ya vurugu kuendelea, ambapo mpaka wakati huu bado mambo si shwari. Maduka yamechomwa, vifaa vimechomwa, barabara zimeharibiwa, lakini pia magari na kadhalika, ofisi na majengo vilibomolewa. Idadi kubwa zaidi ya waandamanaji inasemekana ni watu ambao ni wa hali za kawaida ambao walitumia fursa hiyo pia kujipatia chochote, ambapo walifanikiwa kuvunja maduka, maofisi na sehemu mbalimbali na kuweza kuiba bidhaa na vitu mbalimbali.
Now to Wednesday, its factors oil supplies, dropped in price by 1 million following the agreement reached by members of the Organization of Petroleum Exporters
Doha. Mataifa wazalishaji wa mafuta duniani wamekubaliana kuongeza kiasi cha uzalishaji wa mafuta na kuyapeleka zaidi sokoni ili kuzuia kuongezeka na kupanda haraka kwa bei ambako kumetokeza nyakati hizi.
Nation. This report showed that Brent is the 38 and This came as its highest earlier
Mataifa hayo ambayo yalipata shida zaidi msimu ambapo kulikuwa na ugonjwa wa virusi vya korona, ambapo watu na mataifa mengi zaidi yaliingia katika lockdown na kusababisha bei ya mafuta kuwa chini kuwahi kutokea katika milongo mitatu.
production by This Organization reached this On issues
Baada ya hali kutengamaa na masuala ya chanjo na kinga kuanza kutumika kwa kiasi kikubwa, sehemu nyingi uchumi umeanza kufufuka na kusababisha mafuta bidhaa hiyo kuanza kupanda bei kwa kasi na kuja kuvuka kiwango cha mwanzo kilichokuwepo.
the organization stated that they decided to start overall production by business starting off
Mataifa hayo yamelazimika kukaa katika mkutano wa dharura ili kuweza kujadili namna ya kuongeza uzalishaji wa mafuta ili kana kwamba kuzuia kuzidi kuongezeka kwa bei. Mataifa hayo ambayo yanahusisha zaidi mataifa ya Kiarabu yakiongozwa na Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, lakini pia Iran na Iraki, yakiongezeka na mataifa mengine ya Ulaya yenye kuzalisha mafuta akiwemo Urusi, lakini pia mataifa ya Afrika kadhaa ikiwemo Nigeria, Algeria, Misri na Sudani, wamekubaliana kwamba kila taifa litalazimika kuongeza kiasi fulani cha uzalishaji wa mafuta kwa siku ili kusababisha mlolongo wa usafirishaji na usambazaji wa bidhaa hiyo kuwa rahisi na kufanya bei ibaki katika kiwango kinachoweza kuwa cha kawaida. Doha. Majeshi, viongozi wa serikali ya Afghanistan na viongozi wa majeshi ya kundi la waasi la Taliban nchini Afghanistan wamekutana leo katika jiji la Doha nchini Qatar kwa ajili ya kujadili namna ambavyo wanaweza wakaunda serikali ya umoja na kumaliza mgogoro ulioko katika nchi yao. Ikumbukwe Taliban Wamekuwa na mgogoro na serikali ya Afghanistan tangu miaka ya 2003 ambapo kikundi hicho kiligoma kuitambua serikali iliyokuwepo madarakani na pia kiliungwa mkono na wananchi wa sehemu nyingi katika nchi ya Afghanistan na kusababisha nchi hiyo kudumu kwa zaidi ya miaka 20 ikiwa katika machafuko. Umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO ukiongozwa na Marekani waliingia katika nchi hiyo kwa ajili ya kulinda amani, lakini hata hivyo miaka yote ambayo mataifa hayo wamekuwepo katika nchi hizo hawajaweza kusababisha amani iwepo katika nchi hizo, zaidi ya kujikuta tu wakiendelea kukuza migogoro katika nchi hizo. Kundi la Taliban limeweka masharti mbele yake ambayo yanatakiwa kutekelezwa na serikali ya Afghanistan ili kana kwamba kundi hilo liweze kurudiana na serikali, na kwamba katika sehemu ya masharti ambayo yamewekwa ni pamoja na viongozi wa kundi hilo pia kupewa nyadhifa kubwa katika serikali ya Kabul nchini Afghanistan. Washington. Kansela wa Marekani Angela Merkel amemaliza ziara yake ya siku tatu katika nchi ya Marekani, ambapo katika ziara hiyo pia amefanikiwa kufanya mazungumzo na mwenzake Rais wa Marekani Bwana Joe Biden, ambapo pia wamejadili milolongo mikubwa na changamoto zilizopo kati ya mataifa hayo mawili ya Ujerumani na Marekani. Katika mazungumzo yao wamefikia utatuzi wa baadhi ya migogoro iliyowahi kuwepo, likiwemo suala la Marekani kuweka kambi ya kijeshi katika nchi ya Ujerumani, ambapo Angela Merkel amesema nchi ya Ujerumani haiko tayari kuweka au kuruhusu kambi ya Marekani. Lakini pia kuhusu suala la Marekani kuweka vikwazo kwa makampuni au mashirika ya Marekani na mashirika pia ya mataifa mengine yanayohitaji kuwekeza katika mradi wa usafirishaji wa gesi na mafuta kutoka Urusi kwenda nchini Ujerumani wa Nord Stream 2, ambapo Marekani amekubali hatoweka tena vikwazo na ataruhusu mradi huo kuendelea na ujenzi ili kuhakikisha Ujerumani inaendelea kupokea gesi na mafuta kutoka kwa nchi ya Urusi. Itakumbukwa kwamba Angela Merkel ndiye kiongozi aliyedumu kwa muda mrefu zaidi katika nchi ya Ujerumani, ambapo ameongoza taifa hilo kwa muda wa miaka 16, ambapo kwa mara ya kwanza alichaguliwa mwaka 2005 na akiwa ndio kwa mara ya kwanza kansela mwanamke anaingia katika serikali ya Ujerumani.
The fire brigade prepares to evacuate, especially damaged streets. Meanwhile, rescue teams from other cities provide support local emergency services.
Lakini mwaka 2009 pia alichaguliwa kuendelea kuiongoza nchi ya Ujerumani, ambapo mwaka 2013 tena alichaguliwa kwa mara ya tatu kuendelea kuiongoza nchi ya Ujerumani kabla ya kuchaguliwa tena kwa mara ya nne mwaka elfu.
You can experience especially is common in a completely unusual situation. Such extreme weather does not happen.